Pepesuka, pepesuka.
Wala huwezi kuwashawishi kwa mziki wala kwa hela. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Wale familia zao za kitajiri wana miradi ya mafuta huko, wana migodi ya dhahabu huko, huwezi kuwadanganya kimziki wala kitamaa yote. Kiki na nao sasa hivi hazina mipango, watu sasa hivi washachoka, au sio bana? Watu wanataka kazi. Toa kazi, watu watasikiliza. Mzuri utaenda viral, mbovu watu wataikanyaga kama kawaida, maisha yanaendelea. Unaumwa utajua wewe, uumwi utajua wewe, sisi tunatoka kazi. Ingia studio, Harmonize hajatuambia naumwa hata siku moja sisi. Sio kwamba umwi, anaumwa huyo sometime. Hayo ni maradhi kwake yeye, anajua yeye. Anachokijua yeye hawezi kuambia mafansi mimi ninaumwa. Mafansi wanataka kazi. Umeelewa? Sasa hawa mbungila hawa mimi kwangu siwezi kuongelea kwa sababu hawana mipango. Wanaacha kutoa nyimbo mara sijui Diamond sijui yeye amezoea AC au sio bana, jua alimwezi yeye amezaliwa wapi?
Nimewaambia ukweli, Diamond jua haliwezi. Mtu mambo ya majua, mtu kashapata mahela yake na jua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu wa AC, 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 AC. Ashua kwenye jua linampiga, pepesuka, pepesuka.
Simba. Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Ana lolote mdogo.
E bwana, jambo kubwa ambalo limenifanya nimtafute hapa MENEJA Dingano tupige stori kidogo ni baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz Simba huyo baba lao kupagawa na warembo hawa ambao wanamalizia masomo yao hapo Muhimbili. Diamond Platnumz baada ya kuona warembo wa Kisudani hao, Diamond Platnumz aliandika ujumbe akasema kwamba leo nimeamka najisikia nina homa kweli kweli, nafikiri nahitaji vipimo Muhimbili kwenye hospitali ya taifa. Diamond huyo alisema kwamba anahitaji matibabu, aende Muhimbili akapate matibabu, anajisikia homa. Na nikaona hapo nimtafute MENEJA Dingano azungumze kidogo, anaonaje Diamond Platnumz kusema kwamba anaumwa, amepata homa, anahitaji kwenda kutibiwa Muhimbili. Na hii ni baada tu ya Diamond Platnumz kuwaona warembo wa Kisudani hao wakiwa wamependeza kweli kweli. Sasa MENEJA Dingano hapa azungumze kidogo. Diamond Platnumz yuko sahihi kupagawa na warembo wa Kisudani ama Diamond Platnumz amekosea hapo? Lakini pia jana Baba Levo naye alizimia jana, anasema kwamba amezidiwa, anahitaji kwenda Muhimbili akapate matibabu. Sasa MENEJA Dingano anakwenda kuweka wazi kila kitu hapa, sababu za Diamond Platnumz kuumwa, lakini pia Baba Levo kuzimia. Sasa twende moja kwa moja tukapiga story hapa na MENEJA Dingano, au sio?
Naona upumbavu tu. Naona upumbavu tu. Kwanza ningemshauri kitu kimoja tu. Asimlipishe Zuchu vile vitu alivyovunja. Sawa? Unajua kuna vitu muhimu kwenye maisha kuliko kufeki maisha. Sawa? Sasa Diamond anaumwa nini? Au siku ile ndio alikuwa anaumwa pale kupepesuka. Labda ndio alikuwa anamnyemelea, si ndio? Wala huwezi kuwashawishi kwa muziki wala kwa hela. Sijui umeelewa? Wamekuja kufanya kinachotakiwa kufanya, hasa kwa dhamana ya serikali. Wao wanajifanya wanaumwa nini nini, wanataka tension tu mtandaoni nini, wapate kiki nini, maisha yaendelee. Lakini Baba Levo sijui Diamond, fake life. Wale familia zao za kitajiri wana miradi ya mafuta huko, wana migodi ya dhahabu huko, huwezi kuwadanganya kimuziki wala kitamaa yote. Haya mambo tumeshazoea wenyewe hapa. Mambo yetu. Wale Waarabu, umeelewa? Wamefundishwa dini. Uzinzi hamna. Kiki na nao sasa hivi hazina mipango, watu sasa hivi washachoka, au sio bana? Watu wanataka kazi. Toa kazi, watu watasikiliza. Mzuri utaenda viral, mbovu watu wataikanyaga kama kawaida, maisha yanaendelea. Ila hizi kikikiki zao za kijingajinga, wakae na familia zao, wawadanganye kwa upuuzi. Sisi tunataka kazi. Unaumwa utajua wewe, uumwi utajua wewe, sisi tunatoka kazi. Ingia studio, Harmonize hajatuambia naumwa hata siku moja sisi. Sio kwamba umwi, anaumwa huyo sometime. Hayo ni maradhi kwake yeye, anajua yeye. Anachokijua yeye hawezi kuambia mafansi mimi ninaumwa. Mafansi wanataka kazi. Umeelewa? Sasa hawa mbungila hawa mimi kwangu siwezi kuongelea kwa sababu hawana mipango. Wanaacha kutoa nyimbo mara sijui Diamond sijui yeye amezoea AC au sio bana, jua alimwezi yeye amezaliwa wapi? Skari yako pale. Jua tunapiga nyuzi 32, 34, 40. Leo hii jua haliwezi. Anakesha kwenye AC. AC gani? Jua ndo letu. Ndo tunatukuza.
Wewe unamwambiaje sijui bosi wangu jua haliwezi? Why? Sio jua haliwezi. Neno bana, mmeshakula gambe zenu huko za ajabu ajabu, mnataka kutututia tutia aibu mjini hapa. Umesoma? Jua kivipi? Sisi tumezaliwa kwenye jua na jua tunalotukuza siku zote. Wewe niambie eti bosi wangu mimi jua haliwezi. Yeye katokea wapi? Kivulini. Kwa hiyo waache kuongea vitu ambavyo havina mipango mtandaoni. Waulizeni sisi tunataka kazi. Na nyinyi si waandishi, mbona muwaulizi tunataka kazi? Nyinyi mnahoji vitu ambavyo wala havipo. Hojini mnataka kazi. Kazi ndio kila kitu. Sawa bwana. Sasa upande wa pili kazi hamna. Haya, unakuja kuniambia Baba Levo ana magao magiwa na pepewa pepewa, sisi tunataka kazi. Mafans wangu mimi nikizungumza, wao wanataka nizungumzie vitu ambavyo viko fact, vina ukweli na kazi iwepo. Kama vitu ambavyo vinaungaunga tu kwangu mimi vinakuwa vina mata.
Kwa hiyo wanamuziki hawa ambao wanapagawa na warembo wa Sudani, wewe unaona jamaa kama hawajitambui hivi.
Mwanamuziki kama nani?
So Diamond.
Amalizane kwanza na Zuchu ndo aende huko. Na Zuchu kamng'ang'ania kweli kweli yani. Maana safari kazi anayo yule. Sio mjinga mjinga, umchezee chezee tu mwisho wa siku mlete vitu vya ajabu ajabu kumwona kina Tanasha kina Zari na Wema Sepetu. Zuchu. Zuchu nakukubali, shikilia hapo hapo ulivyoshikilia bomba. Usilipe vitu, shikilia hapo hapo. Akupe chako na yeye achukue vyake, mpite hivi. Maana mapenzi yenu tunayajua mlivyoandikishiana. Zuchu ng'ang'ania hapo hapo. Mzee wa sukari. Na kweli wa sukari kweli. Tunaona mwambino ashikiki. Mpaka watu wanaenda sebule kuvunja vitu sio mchezo. Kwa Bigi, unaenda kuvunja vitu. Wa! Kwanza Bigi anakupa funguo hivi hivi, ndio unajua kabisa Zuchu kamkamata Bigi. Bigi ana ujanja. Haya mambo mengine kikikiki tu hapo. Bigi ana ujanja.
Wewe Diamond afurukuti pale kwa Zuchu.
Baba, sebule umeweka vitu vya gharama. Wewe sebule ya Bigi unajua vizuri. Hey, mwanamke kaenda kufumua fumua. Timu. Aftuli. Nilipe, nilipe ni kiki tu. Tunachokijua sisi. Kuna mapenzi kuna kulipana. Yaani ukivunja simu yangu nilipe mpenzi wangu. Vunja TV, choma moto nyumba, tutajenga nyumba nyingine, maisha yataendelea. Ndio mapenzi.
Lakini kwa mtazamo wako MENEJA Dingano, unadhani hawa warembo wa Kisudani hawa labda wataingia kwenye mahusiano na hawa wanamuziki?
Sio kweli. Mimi leo sikubaliana nalo. Wangekuwa South Africa sawa. Wangekuwa Kenya, Uganda sawa. Baba sio wale. Wale wamekuja kwa vipengele maalum. Sikaza wamefungua na GPS wale. Kiongea naye tu baba, watu wako kazini unajua. Sawa, wale wamekuja kumalizia kozi zao hapa. Serikali unajua imeharibu bajeti kibao unajua.
Hawajaja kuchezewa huko.
Elewa sijui, serikali imeharibu bajeti zao kibao, zimejengwa kota za hatari unajua. Kwa muda mfupi tu. Sawa. Satellite kila sehemu, kamera kila sehemu. Sawa bana, mwalinzi kila sehemu magetini. Wewe. Hey. Kuna Waarabu wameshiba hapo, wengine wanaishi kule kule, wengine wanasoma hapa. Unajua zile? Wengine wako balozini. Wakikutana wenyewe kwa wenyewe mambo bie.
Lakini ulionaje posti ambayo alizungumza mbunge mstaafu ambaye ni Sugu? Sugu alisema kwamba Dar es Salaam inapendelewa sana. Mbona wadada kama hawa angalau waje hata huko Mbeya?
Sasa Mbeya wakalime viazi eh? Mbeya wakalime viazi. Hawa kinga. Wewe vipi? Wewe kaa huko ulime viazi ufanye biashara. Wewe ukitaka watoto wazuri njoo mjini hapa. Ukitaka upepo mwanana njoo mjini hapa. Na ndio maana ukaitwa mkoani na mjini. Wa mjini njoo mkoani ule upepo, na mkoani aende mjini, na mkoani aende mjini ule upepo. Kwa hiyo Sugu kidogo atuache. Mbeya si hatuji kulima viazi. Hawa wamekuja kusoma hapa.
Pepesuka, pepesuka.
Wala huwezi kuwashawishi kwa muziki wala kwa hela. Sijui umeelewa? Sijui umeelewa? Wale familia zao za kitajiri wana miradi ya mafuta huko, wana migodi ya dhahabu huko, huwezi kuwadanganya kimuziki wala kitamaa yote. Kiki na nao sasa hivi hazina mipango, watu sasa hivi washachoka, au sio bana? Watu wanataka kazi. Toa kazi watu watasikiliza. Mzuri utaenda viral, mbovu watu wataikanyaga kama kawaida, maisha yanaendelea. Unaumwa utajua wewe, uumwi utajua wewe. Sisi tunatoka kazi. Ingia studio, Harmonize hajatuambia naumwa hata siku moja sisi. Sio kwamba umwi, anaumwa huyo sometime. Hayo ni maradhi yake yeye, anajua yeye. Anachokijua yeye hawezi kuambia mafansi mimi ninaumwa. Mafansi wanataka kazi. Umeelewa? Sasa hawa mbungila hawa mimi kwangu siwezi kuongelea kwa sababu hawana mipango. Wanaacha kutoa nyimbo mara sijui Diamond sijui yeye amezoea AC au sio bana, jua alimwezi yeye amezaliwa wapi?
Nimewambia ukweli, Diamond jua haliwezi. Mtu mambo ya majua, mtu kashapata mahela yake na jua ni vitu viwili tofauti. Ni mtu wa AC, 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 AC. Ashua kwenye jua linampiga, pepesuka, pepesuka.
Simba. Ah, Simba wapi? Kwangu mimi namuona kama swala mdogo mdogo vile.
Simba.
Eh, huyo Simba unamuona kama swala mdogo mdogo.
Eh?
Eh. Eh, ana lolote mdogo.